Waheshimiwa manaibu mawaziri wote mlioko, tambue uwepo wa naibu waziri wa mifugo na uvuvi ndugu yangu Abdallah Ulega, lakini pia manaibu mawaziri wote mlioko, waheshimiwa makatibu wakuu wote mlioko, waheshimiwa wakuu wa mikoa yote ambao mko hapa, kiongozwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Simiyu na viongozi wengine wa chama wote mlioko kutoka katika mikoa yote, makatibu tawala wa mikoa hii, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa Bunge letu la Afrika Mashariki, wadau wa maendeleo wote mlioko hapa, mkiongozwa na mwakilishi wa ubalozi wa Switzerland ambaye yuko hapa, wakurugenzi wa halmashauri miji na majiji, wakuu wa wilaya wote mlioko, wataalamu wa kilimo, mifugo, uvuvi na ushirika, wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika, wadau wa kilimo na washirika wa maendeleo wote, wanahabari wa vyombo mbalimbali vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuja kushirikiana na wakulima, wafugaji na wavuvi katika ufunguzi wa maadhimisho ya sherehe za wakulima zinazojulikana kama Nane Nane yanayoanza leo hapa katika viwanja vya Nyakabindi mkoa wa Simiyu. Kufika kwako leo kunadhihirisha jinsi unavyotilia maanani umuhimu wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini. Kwa kweli tunakushukuru sana. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, wakulima, wafugaji na wavuvi na wanaushirika wote, nikushukuru kwa kupata nafasi hii ambapo baadaye utapata nafasi ya kutembelea na kuona mabanda mbalimbali na kujionea hali halisi ya maandalizi ya maadhimisho haya pamoja na teknolojia za uzalishaji, uongezaji thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia wapo waonyeshaji wengine wengi, na hapa tunao zaidi ya 300, tunatarajia watafika kama 500, na nimeambiwa kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba wote wataweza kuja kufika na kushiriki katika maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeona wakati tunapita katika baadhi ya maeneo na kama ambavyo utaona baadaye utakapotembelea baadhi ya mabanda, waandaaji wa maadhimisho haya ya sekta ya kilimo, mazao, mifugo, uvuvi na wanaushirika, kwa kweli wanao furaha kubwa ya kuhakikisha kwamba sherehe za mwaka huu zinafana sana. Wadau hao wanaonyesha bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ambazo ni kichocheo katika kujenga uchumi wa viwanda ambao ndio kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ninaomba nikuhakikishie kuwa wizara za kisekta, wakuu wa mikoa, sekta binafsi na watumishi wote serikalini tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kuwa maonesho haya yanafana sana na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanachangia kupungua kwa uzalishaji na tija ya mazao. Lakini pia sekta ya kilimo ina uhaba wa malisho ya mifugo na rasilimali maji. Lakini pia teknolojia bado ni duni za kuhifadhia mazao yetu hasa baada ya mavuno.
Lakini sambamba na hiyo, bado kuna changamoto kubwa ya uelewa mdogo wa wadau katika kukabiliana na upotevu wa mazao na uhaba wa miundombinu pamoja na masoko ya bidhaa zinazotokana na kilimo. Ni matarajio yetu kuwa maonesho haya yatatoa fursa nzuri ya wakulima, wafugaji, wavuvi na wanaushirika kuona na kupata teknolojia mbalimbali zitakazojibu changamoto zao hizi ambazo zipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuweza kukabiliana na baadhi ya changamoto hizi, Wizara ya Kilimo imetayarisha mkakati wa taifa wa miaka 10 wa usimamizi wa mazao baada ya kuvunwa. Hivyo, kabla ya kukukaribisha kutufungulia maadhimisho haya, ninayo heshima kubwa nitakuomba utuzindulie mkakati huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huo umeandaliwa ili kuendana na malengo endelevu ya dunia ya kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030, lakini pia kuhakikisha usalama wa chakula na lishe na kukuza kilimo endelevu, ikiwa ni lengo la pili la Umoja wa Mataifa kati ya malengo 17 ambayo yapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utafiti uliofanyika katika nchi mbalimbali duniani inaonyesha kuwa inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050 watu duniani kote watakuwa wamefikia bilioni 9, na hivyo mahitaji ya chakula yataongezeka kwa zaidi ya 60% ya mahitaji ya sasa. Hivyo basi, mkazo utakuwa kuzalisha chakula kati ya 50% mpaka 70% zaidi ya uzalishaji wa sasa. Hivyo udhibiti wa upotevu wa mazao ya chakula ni swala muhimu na la kipekee. Mkakati huu utakuwa mwongozo kwa sekta ya umma na sekta binafsi katika kukabiliana na changamoto za upotevu wa mazao baada ya mavuno. Aidha, mkakati huu umezingatia mabadiliko yanayoendelea ya kitaasisi na kisera hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la udhibiti wa upotevu wa mazao ya chakula ni swala muhimu na la kipekee linalopaswa kupewa kipaumbele na kila mdau katika mnyororo wa thamani. Utafiti uliofanywa na FAO pamoja na vyuo vya kilimo ikiwemo chuo cha SUA unaonyesha kuwa chakula hupotea nchini kati ya 25% mpaka 40% baada ya mavuno. Shabaha yetu katika mkakati huu ni kupunguza upotevu kwa 50% ya mazao ya chakula ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, pengine tukizungumzia upotevu wa chakula baada ya mavuno, watu wengi hawapati nafasi ya kuelewa kwa undani, lakini naomba nikupe tu kidogo takwimu zilizotolewa na chuo chetu kikuu pamoja na FAO duniani ambayo inaonyesha jinsi vyakula vinavyopotea. Ukichukua nyanya, inasadikika kwamba 20% mpaka 50% huwa zinapotea na hazifiki kwa walaji wa mwisho. Nyingine zinapotea njiani zikiwa zinasafirishwa, zingine baada ya kuvuna tu kutokana na vifaa vya kuhifadhiwa kuwa vibovu, huwa havifai na hafifu, basi zote huwa zinapotea. Lakini pia magimbi yanapotea kati ya 10% mpaka 60%, ndizi zinapotea kati ya 20% mpaka 80%. Lakini mapapai yanapotea kati ya 40% mpaka 100%, ambapo inakuwa ni hasara kubwa kwa upande wa wakulima. Mazao ya mizizi, yani roots, yanapotea kati ya 12% mpaka 27%. Matunda mbalimbali na mboga mboga zinapotea kati ya 18% mpaka 32%. Mahindi yanapotea kati ya 15.5%, lakini mpunga unapotea kati ya 10.7%, wakati mtama unapotea kati ya 12.5%. Kwa ujumla wote, ukichukua mazao yote, takwimu za science za watafiti zinaonyesha kwamba mazao ya nafaka katika nchi za Afrika ikiwemo Tanzania yanapotea kati ya asilimia 30 mpaka 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali hii lazima tuweke mkakati wa makusudi wa kuweza kukabiliana nayo ili kupunguza hasara kubwa inayotokana na mavuno ya namna hiyo. Yapo mambo mengi yanayosababisha kutokea kwa hasara hizo. Yapo magonjwa yanajitokeza katika mazao yetu. Lipo tatizo la usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji, ufungashaji wa mazao yetu, hifadhi zetu, maghala tunayotumia kuhifadhi, lakini pia taratibu zinazotumika katika kuhifadhi vyakula vyetu. Lakini zaidi ya hapo, ukosefu wa masoko na lishe ambao vinasababisha udumavu ni moja ya mambo yanayochangia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba kwa kweli upotevu unakuwa ni mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu una malengo makuu 9 ambayo ni pamoja na haya yafuatayo. Lengo la kwanza ni kujenga uelewa kuhusu usimamizi wa mazao baada ya kuvuna ili kuboresha ufanisi na kupunguza upotevu wa mazao katika mnyororo wa thamani. Lengo la pili ni kuhamasisha upatikanaji, ufikiaji, unafuu na utumiaji wa teknolojia na mbinu zilizothibitishwa kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Lengo la tatu ni kuwezesha mifumo ya masoko ya kilimo ili kuboresha upatikanaji wa soko na kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Lengo la nne ni kuhamasisha tafiti mbalimbali za mazao ya kilimo na uvumbuzi wa teknolojia mpya inayoendana na mazingira yetu pamoja na mbinu za kupunguza upotevu wa mazao. Tumeambiwa katika maonyesho haya kuna zana mbalimbali, kuna teknolojia mbalimbali ambazo zitaonyeshwa. Ni imani yetu kwamba wananchi wote watakaopata nafasi ya kufika kwenye maeneo haya basi watapata nafasi ya kujifunza na kujionea wao wenyewe. Kupitia lengo la tano, kupitia na kuweka sheria mpya ili kuhakikisha kuwa viwango vya ubora vinazingatiwa kwa mujibu wa sheria ili kupunguza upotevu baada ya kuvuna. Lakini lengo la sita ni kuimarisha uwezo wa taasisi, uratibu, ushirikiano wa wadau mbalimbali, wabia wa maendeleo na ushiriki wa wadau wa usimamizi wa upotevu hasa baada ya kuvuna katika kuimarisha utekelezaji wa malengo ya kimkakati. Lengo la saba ni kutengeneza mifumo ya usimamizi wa mazao baada ya kuvunwa ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Lengo la nane ni kukabiliana na upungufu wa fedha katika kugharamia usimamizi wa mazao baada ya kuvunwa. Lengo la tisa na la mwisho, kuwa na mbinu za kiwango kinachokubalika za kukusanya taarifa ya upotevu wa mazao baada ya kuvunwa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka huu tumetenga katika bajeti yetu zaidi ya bilioni 38 kwa ajili ya kuanza kukabiliana na tatizo hili ambapo tunaamini utekelezaji wa mkakati huu wa miaka 10 utaweza kusaidia sana katika kupunguza hii hasara ambayo ipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine wameandaa mpango wa kutekeleza mkakati huu. Kwa hiyo pamoja na mkakati huu, lakini tumeonyesha mpango, yani action plan, wa namna tutakavyotekeleza mkakati huu. Yote utapata nafasi ya kutuzindulia. Ili kutekeleza mpango na malengo hayo kwa ufanisi, ni vyema kushirikiana wadau wote kwenye mnyororo wa thamani. Natoa wito kwa wadau wote kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mpango huu ambao umeainisha wadau wote na majukumu yao wanayotakiwa kuyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua yapo mambo mengi yamesema, ikiwemo pendekezo zuri aliyolitoa mkuu wa mkoa. Naamini utapata nafasi ya kulitolea majibu, kwa sababu sasa hivi tunalo tatizo kubwa la bei ya pamba na hasa soko la pamba. Lakini takwimu za dunia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zinaonyesha kuwa mwaka jana, pamba ya mwaka jana kwenye soko la dunia ilibaki zaidi ya tani milioni 26 ziko sokoni. Mwaka huu uzalishaji ni zaidi ya tani milioni 30. Ukijumulisha unapata ni zaidi ya tani milioni 40 ambazo zipo, lakini mahitaji ya pamba duniani sio zaidi ya tani milioni 30 tani. Kwa hiyo basi, ina maana matarajio ya bei inaweza ikawa nzuri, Lakini pia tuna changamoto hiyo kwa sababu ya mgogoro na mvutano wa masuala ya kibiashara kati ya nchi ya China na nchi ya Marekani. Kwa hiyo basi, ili tutokane na hili tatizo, lazima tufike mahali tuangalie sisi wenyewe soko la ndani tunaweza kufanya nini ili pamba yote inayozalishwa tuweze kuitumia hapa nchini. Kwa hiyo nina imani Mheshimiwa Makamu wa Rais utapata nafasi ya kuliangalia na kuona na kutuelekeza nini tukifanye ili kuhakikisha angalau pamba yetu hii inaleta manufaa. Hapa tulipo Watanzania hao wote tunaowaona hapa wamevaa nguo, lakini nguo hizi kwa kiwango kikubwa inawezekana zaidi ya 80% zimetengenezwa nje ya nchi. Kwa hiyo lazima hapa tufike mahali tufanye maamuzi magumu ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa ni nchi ya viwanda ya kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, napenda sasa nikukaribishe kwenye eneo hili ili uweze kwanza kutuzindulia mkakati huu. Na mara baada ya kufanya kazi hiyo ya kutuzindulia, nikuombe kwa heshima kubwa uje hapa utufungulie maadhimisho haya ya 27 ya Nane Nane yanayofanyika kitaifa katika mkoa huu wa Simiyu. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana kunisikiliza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.